Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Ndiye mchungaji, sitapungukiwa. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, ogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ndiye mchungaji,
Milele, utuongoze hadi kushiriki furaha za mbinguni, ili sisi kundi la kondoo wako wa.
waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Na kikombe ndiye mchungaji, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ya pili mstari wa 20b hadi 25. Ustahimili mtendapo mema na kupata mateso.
Huu ndio wema hasa mbele za Mungu, kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristu naye aliteswa kwa ajili yetu, akaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alitukanwa, hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmerudi mchungaji mwangalizi wa roho zenu. Neno la Bwana.